Tarehe 4 ya kwamba kunakuwa na kibao kati, kunakuwa na nini? Fagia uwanja eh?
Ya uwanja.
Fagia uwanja.
Ya uwanja.
Kama unavyojionea kuna watu wengi wamefika maeneo haya na MD anakwenda kuoa jamani, kama ulikuwa hamjui. Sasa leo tuko na MD hapa ambaye ndio bwana harusi anayekwenda kuoa tarehe 6 ya mwezi wa pili, ndio anakwenda harusi kwa mara ya kwanza MD anaoa. Kwanza siku ya leo kwa watu kufika hapo unajisikiaje?
Yaani nasikia raha. Kwanza kuna shughuli za watu, mimi saa 2 asubuhi nipo kwenye shughuli za watu.
Tangu saa ngapi?
Saa 2 asubuhi tunakuwa na shughuli za watu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kama unavyoona leo, shughuli ninayo, shughuli natamba nayo, shughuli sina mawazo nayo. Yaani nimependa. Yeah.
Watu wamefika, nimefika hapa nakuta kuna watu wengi sana, kuna kigoma kinapigwa kama watu wanavyosikia. Watu ambao wamekuja hapa siku ya leo ni watu ambao wamekuwa wakiwasupport siku zote, ama kuna watu wamekuja kwa upendo tu wa MD ambao yuko nao?
Yaani nashukuru Mungu, watu walikuja wengi ni wale watu tunaoshirikiana kwenye shida na raha, na leo wamekuja na ninashukuru Mungu, watu wengine wapya, mashabiki zangu wanaonipenda, mara gani wamekuja kila aina, nashukuru Mungu, nimependa.
Kuna kitu gani ambacho MD amewaandalia watu siku ya leo ambacho siku zote huwa hakipati kwa MD lakini leo wamekipata?
Yaani leo shida zangu, wamekula, wamekunywa, alafu watambue vijana kuanulia vipombe. Yaani nimeanulia pombe kale, lakini ndio kuanulia pombe za kichukioni. Nimeingia kwenye duka pambe na riziki nimepewa kwa shida zangu. Yaani shughuli hii ninayo, natamba nayo, nagaragara nayo, nikilala naamka nayo, kinama nayo. Yaani sina wasiwasi nayo, sijakopea kausha damu, sijakopea hasa. Yaani sio shida zangu kama nilivyowaambia. Yaani mtoto 2004 anafanya kazi, nashindana na watu wazima. Yaani shughuli ya leo kama mtoto anafanya shughuli ya mama yake.
Watu wanajiuliza MD kashikwa mkono na nani? Kuna mtu yupo karibu kamshika mkono, mara sio pata kwa matambo haya matarambe yamekuwa ni mengi.
Jamani, unaambiwa vile mtu unaambiwa ng'ombe anayekupa maziwa jamani, msimtaje, ila anaelewa. Dadangu anamjua, ndugu yangu anamjuaga, sio shida zake, na nina madada wengi wananisupport. Ila mwenyewe tunaniona pesa sina, ila jeuri ninayo. Ndio hicho.
Watu wamekuwa wakifananisha shughuli za Vingunguti na shughuli ya MD. Wanasema kuna shughuli nyingi zimefanyika Vingunguti, lakini shughuli ya MD ina tofauti gani na shughuli ya zote ambazo huwa inafanyika hapa Vingunguti?
Kuna shughuli zao na kuna shughuli yangu mimi hapa. Kama unavyoona, sina watu wawili. Yaani leo ndo fagia uwanja nimeona. Yaani sinaga shughuli ndogo. Yaani kwangu mimi ndogo kubwa kubwa ndogo. Yaani sio shida zangu. Yaani kubwa kubwa mpaka nimechapia. Jamani, nisamehe kwa kuchapia. Yaani kama nilivyowaambia. Yaani shughuli yangu mimi ndogo kubwa kubwa kubwa. Sinaga shughuli ndogo kama mnavyoona. Watu wanacheza kama wamekodiwa. Sio shida zangu, nalipa fadhila.
Watu wamekuja wengi, lakini je, upande ambao unakwenda kuoa kuna watu wamefika hapa kushuhudia kile ambacho wamekifanya?
Jamani. Yaani mimi napendaga kwenye familia yangu sipendaji kwenye mambo ya mitandao. Kwa hiyo hata ndio maana hata ndugu zangu sipendaji waojie, sipendaji kwenye mambo ya mitandao. Ndio maana hata upande wa kikeni nao sitotaka kuani wajishughulishe kwenye mambo ya mitandao. Hivyo mitandao nitachauka mwenyewe kwenye heka zangu.
MD umeweka Kigoma na watu wanasherehekea leo, tunaona kuna watu wamekuja wengi, lakini ile sare ambayo wako wanasema wameisambaza, kwa macho yangu ya nyama nikitazama, kuna watu wana sare, wengine hawana sare. Kipi unasema kwa wale ambao hawajavaa sare?
Leo nilikuwa sasa shida zangu. Leo mimi nilikuwa nasema siri yake kijola. Ila wenyewe wadada zangu wamependa wenyewe, wameenda wameungana wenyewe kwa wenyewe, wamejua wenyewe, wamenunua vijola, wamekuja. Ila kwa leo sijakatisha sare. Sare ni ya kesho tu. Sare yangu mimi ni ya kesho. Tunakutana mjini ukumbini, mwendo wa kutabiana, mwendo wa kuoneshana nani ni nani. Jamani, tukutane kesho jamani, tarehe 5 ya kwangu mimi.
Mara mwisho umesema mganga wako amekufa. Na safari hii umesema mzee ndio katia dua ili masuala aende. Mpaka sasa hivi kuna jambo ambalo unaona lipo sawa kwenye shughuli yako?
Yaani mpaka muda huu sijavurugwa, sijaona mtu agende, sijaona mtu apigane, sijaona mtu akimbizwe. Na kama mnavyoona hapa, haingii mtu, atoki mtu. Yaani shughuli nayo mpaka muda. Kwa hiyo waliofagia uwanja kwanza mjumbe. Wewe wapi?
Nani?
Ananifagia uwanja mjumbe, ananifagia uwanja. Amepokea ilivanga mjumbe. Mjumbe ananifagia uwanja mjumbe wa ile azeki
Mjumbe kwa mjumbe, uite mjumbe.
Anakigamea. Wakimbia anakigamea jamani, unajua tu.
Mjumbe njoo, mjumbe, mjumbe njoo. Njoo mjumbe. Mjumbe. Njoo.
Mjumbe anakigamea.
Mjumbe anaogopa.
Mjumbe anaogopa jamani mjumbe.
Anaogopa tamboga.
Yaani ananifagia uwanja mjumbe kama hapo.
Mjumbe sogea hapa.
Naye mjumbe na
Mjumbe, unajisikiaje kwanza kijana wako ambaye anakwenda kufanya jambo kubwa safari hii?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni mdogo wangu na ni mwananchi wangu vile vile, nampenda sana.
Ndio hivyo tu.
Kwa maana kama mnavyoona kanifagilia uwanja, shughuli na shughuli kama hivi.
Ulinzi upo.
Yaani ulinzi
Ulinzi upo tena full.
Hakuna cha kusumbua leo.
Hakuna anayesumbua wala anayenyanyasa. Watu tuko full kwa kila kitu. Iwe kwa mateke, iwe kwa magumi, tuko tayari. Yaani kama misamba ya Mama Shea tu hapa.
Sawa sawa, mjumbe ana baya. Mjumbe tunaona utandamana naye.
mjumbe naye, mjumbe natamba naye. Wajita kutoka mjini mjumbe nyumba kumi ya kujui.
Sawa.
Wewe chizi hapo.
Sawa MD. Mimi niko hapa kushuhudia mengi bwana. Huyu naye tumemuona pia.
Felish, huyu mwongo mwenzangu, anaitwa mwongo mwenzangu, jambo analo, jambo anatamba nalo.
Ajia!
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Zelish Fefe. Jamani, ufagia uwanja kwa jambo la Mubebe. MD Idrisa. Mimi ndo kamati ya shughuli, mimi ndo kamati ya kila kitu, mpaka jambo hili limesimama kwa sababu yangu. Mimi hapa Zelish Fefe. E bwana, unaambiwaje? Jambo ni moja tu, Tanzania no.
Jamani, ni jambo watu walivyochaka tumeenda kuoga ukumbini. Kwa hiyo mimi nipo na mwanga wangu hapa, mwanga wake.
Wanawake
Yule ni kwa mganga.
Pamoja kidogo, hawa walivusha, walikuwa tumeenda kuoga.
walirusha, sio maana shughuli zao nyeusi. Kwa hiyo wanajua shughuli yetu itatakata, ndio maana kwa wana talk talk nonsense, unajua?
Wakavusha.
Tuambie la.
Kwa hiyo Vingunguti sasa hivi tunaitwa wanga wake.
Wanawake.
Kwa hiyo nyie ndo wangu wa Vingunguti.
Sisi ndo wanga Vingunguti wachawi. Makaburi tunajua sisi, viungu tunavijua sisi, kila kitu tunavijua sisi. Wanavyotaka tunataka. Jina watu wanatupa sisi tunalibeba. Hatuna bali, hatuwaazi. Wanavyotaka tunataka.
Nimeona kuna muda umechukua maji na kumwagia MD hapa. Hiyo ni taratibu yenu huwa mnaifanya kwenye shughuli zenu.
Sisi Wazalamu. Unajua mtu wa Kizalamu? Mtu wa Kizalamu tutakuwa kwenye majambo yetu kama tunaamsha. Kwa hiyo maji ni kama asili tangu enzi ya mabibi na mababu na mababu na vitukuu huko chini. Lazima siku kama leo lazima tumwagiane maji, tuloe, tupombeke, tuamshe.
Sawa sawa. Basi sawa MD, mimi nikuache uendelee na shughuli zako bwana. Bwana muangalie MD anapocheza pale. Hana baya. Huyu hapo. Huyu hapo MD bwana. Bwana mtazamaji wa AD Online, kama unavyojionea hapo ni watu wengi sana wakiendelea na shughuli. Watu wanaendelea kucheza, wengine wakiwa wanaonekana huku pembeni. Watu ni wengi sana. Watu ni wengi lakini tunaendelea kupiga nao story mbalimbali. Watu ni wengi sana hapa maeneo. Mambo nzima.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ifi.
Unaitwa Ipsi. Umekuja kucheza. Unaonekana una tumbo lakini kucheza unacheza.
Pesa zangu.
Unacheza sana.
Shughuli ya ndugu yangu.
Umeruhusiwa? Mwenye mali yake karuhusu.
Anataja kuja kuruhusu jambo la ndugu yangu kwa MD.
Anajua umekuja hapa. Kwa nani? Wacha wewe. Wewe MD ndugu yako kabisa.
BFF.
Je, kwa kwako. Umekuja kucheza kwenye shule mzima. Sawa basi sawa, endelea kucheza hapo, endelea kuburudika. Ndio watu wengine ambao wako maeneo haya. Mambo nzima.
Poa. Mzima.
Unaitwaje?
Naitwa Fatimoneli.
Eti Muniri, upo kwenye shughuli ya MD leo.
Tuko lele lele.
Bwana, shughuli mmekuja hapa lakini je, hakuna mbambamba?
Wewe MD ana baya, ana bambamba. Kila mtu akisha kunywa cha pia 10 10 yote unaona hapa MD ana baya kipa.
Wewe kila mtu mtu leo.
Kila mtu mtu.
MD mmemchangia lakini
MD sio shida zake, kila kitu anamaliza mwenyewe, hana shida ya mchango, kila kitu anamaliza mwenyewe. Sio shida zake.
anayemuona mjua?
Anayemuona surprise, sio tumjui.
Surprise. Uko tayari kumpokea lakini.
Tupo tayari kumpokea ifi yetu, tupo lele lele.
Hivi hamna gugu?
Wewe tuna kubwa, hata kubwa lete.
Acha Hapo bwana, watu ni wengi sana maeneo haya.
Acha.
Nataka kupiga story na watu ambao wako hapa. Wengine wanakimbia kamera lakini mambo nzima.
Poa. Mzima.
Lele
Unauliza tena, nipo lele lele.
Jambo mnalo tamba nalo.
Kabla tamba nalo.
Mmejiandaaje kumpokea wifi yenu bwana?
Kama tumejiandaa tupo vizuri, yeye aje tu.
Hamna gugu?
Hakuna gubu. Kama kuna gubu na ulikwao.
Waita mbinguni tawajua je?
Wewe, hapana chezea. Tupo lele lele, hatuna baya.
Bwana, hawa ndio watu kutoka Vingunguti wakiwa wana Wanafurahia shughuli ya MD ambaye leo ni Fagia Uwanja tarehe 4, tarehe 5 kulikuwa na shughuli ya usiku, tarehe 6 anakwenda kumuoa mwanamke wa ndoto yake ambaye kwa majina alimuita kama Salma. Kwa hiyo subiri ni siku gani ambaye yeye anakwenda kumuoa huyo binti Salma, lakini pia tuko pamoja. Mimi ndio line niliahidi kwamba tarehe 4, 5 na 6 na kwa pamoja na nyinyi kushuhudia tukio zima la MD kwenda kumchukua mwanamke wa ndoto zake. Naitwa Adabu, endelea kufuatilia page zetu za Instagram na YouTube za AD Online. Subscribe, like na comment, au sio? Behind the camera ni Bullet, umetisha sana.